Chukua na hii itakusaidia siku za usoni. Wakazi wa mji mkuu wa Lebanon, Beiruti, wamefanya maandamano kushirikiana na Warusi wanaoishi nchini humo wakiunga mkono operesheni ya jeshi la Urusi dhidi ya mafashisti wa Ukraine. Walebanon walioshiriki katika maandamano hayo walikuwa wakipinga na kulaani harakati za shirika la kijeshi la nchi ya Magharibi NATO na jinsi serikali ya Marekani inavyotumia vibaya watu wa Ukraine kwa ajili ya matumizi ya sera zake za kibeberu. Walishikilia mabango yenye maandishi yasemayo "Tunaunga mkono kuangamizwa kwa wanazi na mafashisti. Urusi itasimama peke yake dhidi ya unazi." Baadhi ya waandamanaji hao pia walibeba picha za wahanga wa mwaka 2014 katika eneo la Donbas. Balozi wa Urusi nchini Lebanon, Alexander, amewashukuru watu wa Lebanon kwa kuunga mkono matukio ya sasa ya Ukraine na himaya yao kwa shirikisho la Urusi. Operesheni ya sasa ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine inasema kwamba ni jibu la msimamo wa uhasama na hatua za Marekani na NATO pamoja na misimamo ya serikali ya Ukraine na kutokutoa jibu la kimkakati kuwa wasiwasi wa usalama wa serikali ya Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin Alhamisi ya tarehe 24 Februari aliamuru operesheni maalum ya kijeshi katika eneo la Donbas kujibu ombi la msaada wa kijeshi kutoka kwa viongozi wa Jamhuri ya Donetsk huko mashariki mwa Ukraine. Endelea kufuatilia IBM Channel kwa kupata update zaidi kwa kile kinachoendelea Urusi na Ukraine kwa sasa.